Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
So guys, naona mmelia sana kuhusu hiyo Echoes of War. Acha niwaseme wenye tulikuwa tunasema chini ya daraja 1120 ja shule ya Butere.
Wakenya lakini tunacheza vibaya sana. Why is this Ecola of operation still in office? Eh? This Ecola of operation, why is he still in office? Hmm? Kenyan youths, it is time we should go for this man. It is enough. What he has done to us is enough. We should remove him from office. Kwani hiyo ofisi ni yake? Na he is still daring us. Anataka kujua tunaweza fanya nini. William Ruto, we are coming for you. Hii 2027 ulileta Gachagua drive hatuitaki. We will remove you from office before that time. Yes. Hatuwezi endelea kukuogopa. Tumekuogopa vya kutosha. It is enough, Ecola of operation. You have done enough in this country. Hata kama nchi ingekuwa yako na mali ya familia yako, you should not do that to your children. No, we cannot continue to live such a country. Hmm? It is time, my fellow youths, we should come together and think the way we will remove this person from power. It is enough. It is enough. It is enough. We cannot continue to tolerate such kind of leaders. It is not entertaining. Ecola of operation. William Samoei.
We are looking at what is happening about Butere girls. We are unable to understand what is this viciousness against children by the present government. Even the colonial government that was very brutal, it never went for the children. Mzungu, they were very brutal, but they spared the children. So we have seen a situation where an administration has panicked because this one term is becoming real. So they have gone berserk. They have gone berserk, and they are now fighting shadows, including school girls. From 2 girls, from 3 girls. These are harmless girls. How fluid is your government if girls can bring it down? Girls. Surely. So when you look at the situation in the Sudan, we are allowing gold to be processed in Kenya and guns to be smuggled through Nairobi to go and kill children in the Sudan. So we are asking, what is this bile against young children? We saw the killing of the Gen Zs, the abductions of young children. What is this bile against innocent young children? So as we move on, let's pray for the country.
And we should also stop this blame of Gen Zs. Mr. Speaker, look at our curriculum. What have these children or these adults, new adults, been fed on in the school curriculum? These are the products of the free primary education of Mwai Kibaki and Raila Odinga. Their curriculum, when it comes to Fasihi and literature, Mr. Speaker, reads as follows. They read The Animal Farm, and it is about injustice. They read Kidagaa Kimemwozea. They read Tumbo Lisiloshiba, Kifo Kisimani, Mstahiki Meya, Mashetani, and Parliament of Owls. Mr. Speaker, that is the recent set book in literature, Parliament of Owls. And then you blame Gen Zs for coming to this parliament, a parliament of owls, a parliament of sellouts, a parliament of turncoats, a parliament that is completely insensitive to them. We are the ones who have fed them this kind of literature, and we are reaping what we sowed.
If General Gichangi was the director of NIS, that play would not have been banned in Nakuru if it had to be banned. Because it came all the way from the sub-county, nobody noticed. It went to the county, nobody noticed.
It went to the region and it became number 3. Nobody noticed. They only noticed about it in Nakuru, in the finals, because of a failed intelligence system. You know, that will not happen. So if a decision needed to be made that that is a bad play and people should not see it, ingesimamishiwa huko mbali because the officers on the ground every day. Lakini watu wote wamelala, kila mtu anatafuta pesa. Hii serikali ni ya biashara. Watu ya intelligence wanatafuta biashara, watu ya polisi wanatafuta biashara, rais mwenyewe anatafuta biashara. Sasa, these are things that would make Mwai Kibaki turn in his grave. Tuko na shida kubwa, lakini Mungu anatusaidia. So Jacob Haji, we are forming a political party in May. Tutatangaza. We look for a way to work with the Democratic Party. We would like to be associated with Mwai Kibaki and what he achieved. Wacha ni introduce huyu Cate Waruguru, simama, pigia makofi. Huyu mrembo ya Laikipia.
Usikii saa leo mazee, kumekuwa na memorial ya Mwai Kibaki na Gachagua alikuwa ametokelezea. Akibonga alikuwa anasema ati vile saizi penye Mwai Kibaki yako kwa hiyo graveyard yake, ati mpaka anaweza turn akaweza jua vile saizi Kenya kila kitu inaraniwa kama business, hata serikali. Akibonga alikuwa anasema vile amri jeshi anataka kutafuta pesa na pia NIS wanataka kutafuta pesa. Juu alikuwa anasema inakuwa aje Echoes of War, ile play ya Butere Girls haikunotisiwa ikikuwa zonals, ikikuwa counties, ikiwa regionals, time yenye imefika nationals ndio kidogo imeanza kukua na ngori. Na hiyo play kwanza wale watu wenye wanasema wameiona ni ngori design yenyewe ingepata chance ya kwenda kuingia huko hivyo pande za gala. Sasa Gachagua anasema that ako unable kuelewa ni aje serikali inaweza kuwa afraid of wasichana, tena wasichana wadogo, si hata ni wasichana wabigi. Juu Gachagua anasema kama colonial government hata haiko inatesa watoto, inakuwaje hii ya amri jeshi inatesa watoto? Lakini Gachagua ukimuuliza anaelewa that inataka kusumbua watoto kwa sababu ati pia zile maguns zenye wanga zinapiga shughuli huko hivyo pande ya Sudan zinakuwa smuggled through Kanairo. Una get your story? Gachagua kibonga alikuwa anasema that ikikam kwa mambo ya housing, that yeye alijaribu kuambia amri jeshi housing sio mzuri, mpaka akamwambia kama lazima housing aifanye kama Mwai Kibaki. Unacheki ati vile kulingana na Gachagua, Mwai Kibaki kitu alifanya, hata yeye alikuwa na mradi ya housing, but hiyo kitu aliachia private sector. Yeye penye alifanya ni ali open up bypasses, unanipata, akaleta infrastructure, unanipata, vitu kama sewage ikakuwa controlled, lights ziko, electricity na pia maji iko. As a result watu wenyewe wakajijengea makeja zao, na hiyo ndio kitu alikuwa anaambia amri jeshi afanye, lakini sasa yeye hataki kufanya hivyo. Akamwambia that Gachagua atulie kwenye atakuwa president yeye mwenyewe ataifanya. Unanipata? Gachagua mazee leo amekuwa on steroids. Kwanza unasikia anasema that gava reason yenye inafanya isumbue watoto ni kwa sababu wanaanza kuogopa sawa, wakianza kuona that saizi one term ni real. So for gava ina fight anyone ama anything enye wanaiona ni kama kidogo inaweza enda kuwasumbua. Na Gachagua amesema that kwenye wataingia sasa, sijui wataingia lini, lakini 2027 ndio wanahope wataingia, si ndio? Ama ni mwaka gani? Ni 10 bila breaks ama ni must go kulingana na wewe mahali penye uko. Gachagua anasema time yenye ataweza kuingia bana, lazima wata scrap off hii mambo ya kujenga makeja ibaki ikiwa shughuli ya watu private. Na bado Gachagua akimaliza amenibamba aje, anasema ati kuna siku fulani yenye aliendanga kuona Kibaki, unampata. Then sasa vile alifika Kibaki akamuuliza yeye ni nani, akasema yeye ni businessman na anataka kufanya kazi. Badala ya Kibaki ampe maganji, uanga mbaya, akaendanga akachukua book akamwai, asome ndio knowledge ikibaki. Hapana, hapana.
Ati unachukua tear gas, unarushia watoto wa shule tear gas, unagonga mwanahabari haga na kani ya tear gas. What kind of community policing enforcement are we really enforcing to these people? What kind of relationship we police officers are we trying to build between us and the raia? Ndo maana unapatanga chuki na kuanga ina grow each and every day. Juu ya vitu za ufala mapolisi wanashinda wakidungadunga watoto wa shule, watoto wako form 3. Unakimbiza watoto wa shule tena ni wasichana. Hey! My guy, mimi kuna maufala zingine nasemanga fandedeno hizi zafanya walai. Kama basi iko hivyo, wacha basi tuache kusema ni Kenya Police Service. Let's get this shit back to Kenya Police Force. Kama unaweza rushia watoto wa shule form 3 Tear gas mziza. Unagonga mwanahabari mwanamke haga na kani ya tear gas. Bana, unajua ujinga yufanyika, shit yufanyika, na Waswahili walisema ukiona ukuta hapo sijui imefanya nini, we jenga badala ya kubomoa. Eh? Hii ni kitu si wenyewe na si wenyewe tuko grown up, tunaona hii shughuli yenyewe mali unaelekea ni kubaya, na tunajaribu kukuchanua ndo ushape up vitu zako, lakini wewe unatuma polisi uende warushie watoto wa shule tear gas. Is that even humanity? Manze, we ni mnyama, upasi hata kuwa we ni baba ya mtu kweli. Uko na mtoto kwako kwa nyumba na unaenda kurusha watoto shule wakiperform art. Bana, bana, hati niliona mkubwa fulani akiingia kwa gari na watoto wa shule, unaingia kufanya nini? Kusema tu kweli. Afande ni deno, na mimi nitaendelea tu kupreach humanity, nitaendelea tu kupreach for community policy, nitaendelea kupreach for good relationship between raia na mapolisi. Tafadhali, tafadhali, tuache kushindwa tukidanganya tunaenda kupiga mraia bure. Tuache kushindwa tukidanganya tunaenda kurusha watoto tear gas bure. Come on, come on. Let's be human. Let's be human. Hii Kenya ni yetu bana. Hii Kenya ni yetu bana. Eh? Kenya ni yetu, si Kenya si yako peke yako bana, na tumekuja kuku advice ndo urekebishe.
My people, it's on BBC News. Butere Girls, Echoes of War. I told you mtafika huko. Bado CNN. And let me tell you, yani how can you use police officers to lob tear gas to students who are underage, wenye hawana ID because of a simple play, Echoes of War? Then you tell us that this is governance. Tangu lini? Let us remind you this. The history that has been written by blood can never be erased with an ink. Are we together? All the abductions that has been going on, all the killings of the young generation that has been going on can never be erased in people's mind. This is an irremarkable regime that we've ever had. Yeah, you've killed a lot of young people and you're still killing them, abducting them because of just trying to say the truth. Yeah, let the nation, let the world know. Munaenda international sasa. Yeah, this is a good move. It's boiling nicely. Aluta, aluta. Yeah. I can't imagine that the First Lady, Rachel Ruto, was an alumni of Butere Girls, but amenyamaza. Madictator. You can't be just keeping quiet when young ladies are being intimidated. Hakuna, no. Wacha tuwaambie ukweli. This is very bad. You can't speak out on behalf of your fellow women. Then you call yourself First Lady. Tumekataa.
We now declare that Butere Girls play of Echoes of War to be announced as the best play in this year Dramas Festival. Yes, we now demand so. Na tunataka ichezwe Uhuru Park. Hapo KICC hapo juu. Hapo ndio tunataka ichezwe. Tuiwatch live. Ama iletwe Kasarani. Iwekwe hapo. Tuiwatch live. We want it. Na hiyo ndio winning play. Mkituletea vitu zingine eti ndio zimeshinda, you will explain to us. Butere Girls play is the winning play. Na hao watoto ni watoto wa mtu. Hamwezi tishia watoto na bunduki na askari kila mahali. How do you want them to perform best? Na mmewawekea askari kila mahali. Unadhani hao sio watoto wa binadamu? Wewe unapenda mtoto wako mdogo anaonyeshwa onyeshwa bunduki na askari mahali yako. You are putting fear in these kids. Hawa ni watoto wa watu. Mr. President, I never knew that you was such a coward. Unaogopa watoto wadogo, watoto wako na kalamu peke yake. Watoto wako uniform, unawatumia askari na bunduki. Ya nini? Askari wengi hivi na terrorist wanatusumbua. Mr. President, sincerely, this is what you want to do?
This is a country you want us to live in? I'm fully, fully ashamed of you.
My people, oh, the president must be respected. Oh, wacheni kupeleka politics mpaka shule. Wewe, umeona jina ya president kwa hiyo play? I'm just asking. Alafu, wewe mwenye unasema, oh, wacheni kupeleka politics mpaka shule. Ulianza kusoma politics ukiwa class ngapi? I'm just asking. Amuka. Are we together? The Kapenguria 6 ulisoma kwa class ngapi? Kina Kungu Karumba, Bildad Kaggia, Achieng' Oneko ulisoma kwa class ngapi? Amuka. First World War, Second World War ulisoma wapi? First World War ulisoma kwa primary, ukaenda expansion ya First World War na Second World War high school. Are we together? Tutoke hapo. Mambo na kina collaboration, liberation na colonization ulisoma ukiwa wapi? Ulisoma ukiwa primary, ukaenda expansion high school. Are we together? Alafu kina Dedan Kimathi, kina Tom Mboya, kina Ronald Ngala ulisoma ukiwa wapi? Primary, ukaenda expansion ha? Hiyo sio politics, hiyo sio politics. Ama nyinyi hii yenye imeongelelewa kwa Echoes of War ndio politics? Kuna hii yenye baba alikuwa anajaribu kuongelelea when the military was trying to take power of Kenya during the Gen Z protest. Do you know what tickled into my mind when I heard about that? Something that happened in the year 1982. Wakati ambapo sikuwa nimezaliwa, nilikuwa. Are we together? These are things that has been written in the books by publishers. Question publishers who are writing these things. Ezekiel Ochuka was trying to take over the government. Akakuwa president for 6 hours. Akakuwa assassinated in the year 1980 what? 87. It's written at the books. So everything that we are speaking about starts from the books, and you've allowed these books to be tackled in school. Are we together? So if you really don't want people to be talking about politics, kids not to be talking about politics, do away with something called history. Saizi CBC wanafanya, I don't know, inaitwa hiyo ya CBC nimesahau. Hiyo subject venye inaitwa, si social studies. So stop it. Fasihi ni kioo cha jamii, na hilo jina ambalo limetumikwa hapo Zakayo ni jina la utani ambalo hata wewe mwenyewe binafsi ukiambiwa hilo ni jina lako, hauna uwezo wa kushtaki mtu because that's not your name. Are we together? Na hiki kitabu sio cha kwanza kuongelelea uovu katika jamii, Echoes of War. Kuna Kigogo, kuna Mstahiki Meya, kuna Kidagaa Kimemwozea, Kifo Kisimani, Betrayal in the City, Tumbo Lisiloshiba, zimeongelelea uovu katika jamii. What are you trying to tell us? You primitive Kenyan mwenye bado unazidi kutetea mtu mwenye anajiendelea kujilimbikizia mali. Open up. You're not afraid. Aluta.
Freedom of artistic creativity. It's in the Constitution. Article 33, 1B. Any individual is allowed to express their creativity without interference. Relate that with what happened in Nakuru. They are Kenyan citizens by birth. I think their birth certificate serves it right for them to practice artistic creativity. Secondly, the Ministry of Health ilitoa, I don't know it's a memo or a circular, about plays ya this year. Now, one of them ilikuwa corruption and something. I can't remember it so well. So the scripter and the scriptees, nikisema scriptees ni wenye walikuwa wana act, walikuwa wanafuata instructions. And thirdly, right, let's remind each other. Your president alichukua Biblia akaswear akasema, "I will protect the Kenyan Constitution." Ali practice. Aha. Mambo safi.
Bila shaka Waswahili wanasema fasihi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo kama hupendi unachokiona, ni wewe una shida, unapaswa kubadilisha mienendo.
Wadau, wadau. Yaani hii timu yote wamekutana pamoja. Okay, it was a memorial ya Kibaki. Wote wamekutana pamoja. Akina Kalonzo Musyoka, Justin Muturi, Francis Muthaura, Mukhisa Kituyi, Eugene Wamalwa and now Gachagua. Basa ile part imenifurahisha ni Gachagua akiongea. Juu Gachagua amesema amelearn something kutoka kwa Kibaki Kunyamaza. Ananyamaza, anatoa bombshell. Juu hata Gachagua ni Kibaki alikuwa ananyamaza hivi even a week anaongea once. Na ndio uliona ati hiyo wiki Kasongo alikuwa mlima, alinyamaza, akaongea once, akamneutralize. But the funny thing is this, amesema these people are joking cause drama inawezaje anza from regional na hawajui ni political, inaenda sasa inataka kuingia national, ndo wana notice. That means wamelala, hata hawajui what is going on in Kenya, wana realize inaharibia jina. But that is foolish. But what are they up to? Wamekutana wote pamoja. Okay.
And you need to start beating people up for being nonchalant when it comes to current affairs. Because what do you mean you're just quiet, not doing anything? Finance bill, you are quiet. Abductions, you are quiet. Femicide, you are quiet. Right now, little high school kids are being tear gassed by grown men for performing as a play, a literal play. And you're quiet. You can't retweet, you can't repost, you cannot share a post to your story, nothing. Wewe uko tu kila saa, all year round, unakuanga tu umenyamaza. What's wrong with you guys? How brain dead are you? Like, kwani mko nchi ingine? Mko nchi ingine? Like, don't these things faze you guys? Oh my God, that's so unbelievable. You guys need to style up because you're the ones who bring the movement down.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chew in a bone, a bite it, bite it. We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them, that one name.